Mtazamaji, ni Biomedia tena kwa mara nyingine katika kuangazia habari mbalimbali. Kipi ni kipi ambacho kimeweza kujiri na kumeka headline? Basi unaambatana nasi, usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usisahau kucomment. On the microphone it's a girl official Rose D. Ni Harmonize tena ambaye anatoa tamko zito kuhusu penzi lake na mwanamama Kajala. Mashabiki wanabaki mdomo wazi, wanasubiri matokeo. Tamko ni gani? Mambo yanakwendaje? Basi tuangazie kwa pamoja story kumuhusu star wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia mkurugenzi wa lebo ya Konde Music Worldwide Rajab Abdul, lakini maarufu unaweza kumuita Harmonize, ndilo jina lake ambalo linafahamika zaidi. Yeye amekataa ama anakata mzizi wa fitina kuhusu kurudiana kwake na mwigizaji Kajala Masanja, akisisitiza kuwa safari hii amedhamiria kujenga maisha ya kudumu. Kauli hiyo imekuja kufuatia kurejea kwa mahusiano yao hivi karibuni, hatua ambayo imepokelewa kwa hisia mseto na mashabiki kutokana na historia ya misukosuko na kuachana kwao ambako kulikuwa kuna zungumzo sana huko nyuma. Harmonize amebainisha kuwa uamuzi wa kurejeana haukuwa wa kukurupuka, bali ni matokeo ya kujifunza kupitia changamoto ambazo walizipitia awali. Lakini pia amesisitiza kuwa makosa ya nyuma yamewapa funzo. La kwanza, kuthamini upendo, kwa maana ya kwamba kuacha kuchukuliana mahusiano kama jambo la kawaida. Lakini kitu cha pili, kuheshimiana, kwa maana ya kwamba kuweka heshima mbele kama nguzo ya kudumu. Lakini jambo la tatu, mawasiliano ya wazi, kwa maana ya kwamba kutatua changamoto zao ndani badala ya nje. Sasa Harmonize anakuambia kwamba wamejifunza mengi sana kutokana na changamoto za awali na makosa ya nyuma, basi ameweza kuwapa funzo muhimu la kutathmini upendo na kuheshimiana, mambo ambayo ninaamini yatatusaidia kudumisha mahusiano yetu kwa muda mrefu. Aliweza kunokolewa Harmonize akizungumza hivyo. Akizungumza na kwa mashaka, akizungumzia pia mashaka ya mashabiki na wadau wa muziki ambao wanadhani kuwa wataachana tena. Msanii huyo amewaomba watu kuacha kabisa kuwatabiria mambo mabaya, na anakuambia kuwa kila uhusiano una changamoto zake na si sahihi kwa watu wa nje kuhukumu mustakabali wa maisha ya watu wengine. Right now Harmonize ameweza kuweka wazi kuwa akili yake imetulia sana na amejikita katika mambo mawili makuu: kujenga utulivu na maisha yake binafsi na kukuza kazi yake ya muziki. Tangu kuwekwa wazi kwa msimamo huo, mitandao ya kijamii imelipuka kwa maoni tofauti. Kuna watu ambao wanaunga mkono kwa maana ya kwamba kundi hili limempongeza kwa kuamua kutulia na kuwatakia kila laheri katika safari yao mpya. Lakini kuna kundi jingine la watu wenye mashaka. Wengine wamebaki na tahadhari, wakikumbushia matukio ya nyuma na kuhoji kama safari hii kutakuwa na utofauti. Hivyo basi, msimamo wa Harmonize umebaki kuwa mmoja: amani na upendo wa kudumu ndani ya himaya yake na mwanamama Kajala Masanja. And of course, Biomedia pia tunasubiri kwa kina kuona hii safari awamu hii inakuwaje, itaishia wapi. Sisi tuwatakie kila la heri kiukweli katika mahusiano mapya ambayo tunaweza kuita hivyo. Tuone pengine nini kitaamuliwa hapo baadaye baadaye. Endelea kufuatilia pia kwa kupata update mbalimbali. Hii ni Biomedia. Share, like, subscribe, comment. Uwe na wakati mwema.